Mungu unaingilia wapi? Ati amesema ati wale watu wako na mwili wadogo ati hao ndio wataenda nao Singapore. Ati wale iko mwili kidogo hawa akina Gaceri. Wewe Gaceri enda na Kasongo Singapore. Aende asiende? Huyu Gaceri aende na Kasongo? Yeah? Aende na Singapore. Sasa mimi nauliza, mimi niulize swali. Kenya iko na deni ya 14 trillion. Si ndio? Hospitali haina dawa. Wasomo watoto wako nyumbani. Biashara hakuna. President wa Kenya kuliko aongee mambo ya deni ya Kenya, aongee mambo ya madawa hospitalini, aongee mambo ya matibabu, aongee mambo ya masomo, aongee mambo ya barabara. Rais wa Kenya anaongea mambo ya mwili, ati mtu amekonda, ati mtu amenona. Ati rais anasema ati wasichana wametiwa mimba. Sasa hiyo ni mambo ya watu binafsi, si ndio? Si wanaendelea kuwekwa mimba? Sasa mimi nakuuliza Kasongo, wewe priority yako ni gani kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Itakuwaje wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya ati unasimama juu ya gari kusema ati kuna mtu hana bibi? Sasa hiyo inahusu wewe nini? Wewe si uko na bibi yako? Kama mwingine hana, what is your problem? Wewe ongea mambo ya hospitali, ongea mambo ya masomo, ongea mambo ya barabara, ongea mambo ya deni, ongea mambo ya usalama. Wewe umetoka juu unaongea mambo ya ujinga na mambo ya utoto. Ati unasema ati mwingine hana watoto. Si wewe uko na watoto wako? Hata kama hana watoto inakuudhi nini? Wewe Kasongo, pilipili usiosila. Eh? Sasa mimi nasema, I'm telling you. Unajua mimi nimehuzunika sana. Ati rais wa Jamhuri ya Kenya kuliko aongee mambo ya masomo, mambo ya matibabu, mambo ya hospitali, mambo ya barabara, mambo ya maji, ati anaongea mambo ati msichana ametiwa mimba. Sasa hii ni maneno gani? Eh? Ati anaongea mambo ati mtu hana bibi. Sasa president amewacha kazi yake alipewa na Wakenya, amekuwa mtu ya gossip na mtu ya fitina. Aende asiende? Aende asiende? Mimi Kasongo nikwambie, I'll engage you on issues. Hiyo mambo ya watu hawana mabibi, hiyo endelea. Hiyo ya wasichana endelea. Hiyo ya watu kukula zaidi endelea. Hiyo ya gym endelea. Sisi tunaongea mambo ya masomo, mambo ya matibabu, mambo ya wizi ya mali ya umma. Hapo ndio tunataka wewe. We are going to engage you on issues. Hii ingine wewe mwenyewe uendelee. Harambee! Harambee! Finally niseme, mtulie. Hii Kasongo tumesukuma yamefika mwisho. Ndio analia namna hiyo. Amejua hii kiti imeenda. Na mimi nilimwambia, nikamwambia Kasongo, mimi nilikusaidia, nikasanya watu 4 million, nikakusaidia ukakuwa president. Ukaanza maringo na majivuno. Ukasaliti mimi na wafuasi wangu. Ukadanganya Wakenya. Ukaua watoto ya Gen Z. Ukasema watoto wapigwe risasi kwa mambo yako ikaharibi. Sasa wewe mambo yako imekwisha. Hakuna pahali unatakikana katika Jamhuri ya Kenya. Hata ukilia namna gani juu ya gari, hata ukitusi sisi matusi gani, hakuna vile utapata usaidizi. Na mimi naona Malala Western, Kasongo amekosea nyinyi na heshima. Akifika Western Kenya ni matusi. Kuliko aongee mambo ya barabara. Wewe Kasongo, you promise the people of Western Province 1000 kilometers of tarmac. Umefika pale, kuliko uambie about 1000 kilometers of tarmac, you have 1000 insults. Hiyo ndio unapelekea Waluhya. Unaenda huko kutusi watu. Huongei mambo ya maji, huongei mambo ya miwa, huongei mambo ya dawa. Mambo yako tu ni matusi ukiwa katika Western Kenya. So sisi nakuuliza wewe, ukitaka kutusi sisi, kuja utusi sisi hapa jijini Nairobi, pahali ambaye ni ngome yetu ya kisiasa. Si ndio? Pana tukana sisi Kakamega, kuja tusi Riggy G hapa jijini Nairobi, hapa hapa. Si ndio? Aende asiende?
Amekwama hajakwama? Mambo ya hii mtu imeharibika, ni kufinish? Ni kufinish? Kanairo mko? Mtashikilia jiji kabisa. Tutakuja mikutano kila pahali na msikuwe na wasiwasi. Atapewa nafasi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana Mama Millicent Omanga, Mama Miradi, pursue your dream. Wewe endelea kukaa na watu ya Nairobi, ongelesha hao polepole, tafuta kura, ongelesha watu na heshima, uambie vile utawasaidia na Mungu atakubariki na hao watu ya Nairobi watakubariki. Si ndio? Si ndio? Tumekubaliana? Si tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana, asanteni sana. DCP ni chama yenu, ni chama chetu. Tuendelee kujenga chama, tuendelee kuendelea mbele. Na kwa hayo mengi, asanteni sana. May God bless you and bless you abundantly.
Makofi jamani kwa party leader wa DCP.
Wapi makofi ya Riggy G?
Makofi jamani.
Huyu Riggy G ni noma. Yeye ni noma kabisa, si ndio? Ile asante, thank you, thank you, thank you. Asante. Ile kitu party leader wetu umesahau kuuliza huyu Kasongo, alisema kwamba ati sisi tuende gym, kwamba sisi hatufanyi mazoezi. Mimi ningependa kuuliza Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele? Eh? Hii gym ya Kasongo inanyoa nywele? Hii gym ya Kasongo ni kinyozi. Yeye ni bure, sio bure? Na nyinyi mnajua vile watu wa gym wanakaanga, si ndio? Wanakuanga wameunga, si ndio? Hebu boss kuja hapa bana. Wewe unaendanga gym? Kasongo anakaa hivi kweli? Sasa huyu Kasongo aache kutubeba ufala bana. But party leader, tunashukuru sana kwa zile issues ambazo umetuambia. Na ile ambayo imenigusa mimi sana ni ile uongo ambaye Kasongo amefanyia watu wa Western Region. Yeye amekuja kule Western Region. Hii ndio financial year ya mwisho kabla tuende kwa uchaguzi. Bado Kasongo anakuja Western Region ku launch projects. Mimi natarajia fourth year ya rais wa Jamhuri ya Kenya angekuwa anakuja kufungua zile miradi ambazo zimeisha. Lakini kwa miaka 4 William Ruto hajakamilisha project hata moja kule Western Region. Bado anatenga, bado anazindua. Nimemuona akienda ati anaenda kutupatia bulb moja kwa kinyozi ambaye ni ya matope. Hapo ndio Kasongo amefikisha Waluhya. Lakini anasahau kuambia Waluhya kwamba yeye amenunua Nzoia Sugar Factory, saini yake. Amenunua Mumias Sugar Company, saini yake. Amenunua Muhoroni, saini yake. Amenunua Miwani Sugar Factory, saini yake. Amenunua Chemelil, saini yake. All sugar factories are owned by one William Samoei Ruto. Huyo mtu ni mwizi ama si mwizi? Amemaliza uchumi ya mtu Mluhya. Alafu viongozi wetu wote wamenunuliwa, ati wanasema two term. Tungependa kuambia hao viongozi wa Luhya, William Ruto, unaweza kuwa umenunua viongozi, lakini roho za watu wa Luhya wanasema ni one term. Jamaa ametumaliza kiuchumi. Hakuna project kilomita hata moja ya tarmac imewekwa Western Region. Alituambia atatupatia 1000 kilometers of roads. Mpaka leo hata barabara ya kwenda kwa Musalia Mudavadi ni matope. Yes. So sisi tumesema, sisi kama vijana wa jamii ya Waluhya tumesema unaweza nunua hao ma MP wachache hao ma governors wako wanakuimba, Lakini tumesema mimi Cleophas Malala, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Edwin Sifuna, tumeshika huyu mtu makende, tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Hatuendi kuruhusu William Ruto aingie Western Region. Na tumesema baada ya William Ruto kutoka Western Region, sasa tumepanga Riggy G, Kalonzo na United Opposition, tunaenda huko sasa kufagia ile uchafu ambaye ameweka kule Western Region. Party leader wetu vile vile tunashukuru umetuonyesha mwongozo. Juzi umetutajia makampuni ambazo William Ruto amechukua na anatumikia kuibia Wakenya. Na nashukuru kwamba umeita press conference next week ya kutaja biashara zote za William Ruto. Na kama William Ruto amechukua kampuni yoyote, sisi Wakenya tunaenda kukataa kununua hiyo bidhaa. Hata kama amechukua biashara ya kibiriti, tunakataa kununua hiyo kibiriti. Si ndio? Ni vizuri pia party leader umetuambia kwamba William Ruto ameuza viwanda za serikali. Kenya Ports Authority anataka kupeana saa hii. Kenya Pipeline Corporation Kasongo amechukua. Safaricom Kasongo amechukua. Sugar factories zote William Ruto amechukua. Amechukua Fuliza, eCitizen. Ati kwamba mkitumia eCitizen Kasongo anachukua commission kwanza ndio anapatia serikali. Ati sasa hapa Nairobi ameleta ati cameras. Ati wewe ukipita kwa bahati mbaya vibaya kwa jam, ati Kasongo unalipa kampuni ya Kasongo kwanza. Hiyo kampuni ya NTSA ni kampuni ya Kasongo na Murkomen. Nyinyi mtakubali hiyo? Sisi tumesema kama ni lazima uweke hizo cameras hapa Nairobi, wacha serikali yenyewe icollect hizo taxes. Lakini kama hizo taxes zitaenda kwa kampuni yako, sisi tunajua cha kufanya. Vijana tutawapatia kazi. Usiku mnavaa mask, mnaenda kwa hiyo kamera mnafanya fanya hivi, mnang'oa hiyo kamera, hakuna ushuru itaenda kwa Kasongo. Mko tayari? Kama hiyo kampuni ni ya Kasongo, hatutalipa tax yoyote. Lakini kama ushuru itaenda kwa serikali, we are welcoming the new technology ya kuregulate traffic yetu in the city, but not to benefit an individual. Kwa sababu haya maneno ni ya Nairobi, party leader wangu, utaniruhusu nimkaribishe gavana mtarajiwa, mtu ambaye anaelewa mambo ya Nairobi. Munajua Bazuu wa Nairobi?